Okay, my name is Abdu Kombo Amrani. Mimi ni moja katika watu wanaojitolea katika usafi wa mazingira hasa hasa bahari. Niko hapa kuwakilisha MBRC The Ocean, lakini Sustainable World Initiatives. Tuko hapa leo kwa ajili ya symposium, Indian Ocean Symposium, ambayo imelenga katika kupromote innovative solution to ocean pollution, ambayo inafanyika hapa UDSM New Library leo tarehe 10 mwezi wa 6 2023. Event yetu imehusisha wanavyuo lakini wadau mbalimbali wa mazingira na hasa hasa utunzaji wa bahari, na event hii ipo kwa ajili ya kuadhimisha siku ya bahari duniani. Na sambamba na hii symposium tulianza na clean up ambayo ilifanyika katika beach 7 hapa Dar es Salaam, ilifanyika tarehe 3 mwezi wa 6, na leo tunakamilisha kwa hii symposium ya pamoja hapa UDSM New Library. Moja katika swala muhimu ni kupunguza kiasi cha uzalishaji plastic, kwa sababu kulingana na takwimu inaonyesha kwamba takriban taka milioni 8 mpaka 14 za plastiki zinaishia baharini. Kwa hiyo moja katika tatizo kubwa inaonekana ni plastic. Kwa hiyo ili kucontrol hii tunapaswa pia kupunguza kiwango cha plastic katika uzalishaji, lakini hata zinazoingia pia tu control uchafuzi unaotokana na plastiki kwa bahari. Mojawapo ni hali za fukwe, lakini mabadiliko mengine ni viumbe hai. Asilimia kubwa ya viumbe hai ambao mwanzoni walikuwa wanapatikana wanapungua kutokana na uchafu wa bahari zetu. Lakini pia bahari imekuwa sio sehemu nzuri sana kama mwanzo. Tumezoea bahari na fukwe zake ni sehemu ambapo mtu anaweza kukaa na kuenjoy upepo mwanana, lakini for now mazingira mengi ya bahari yamekuwa ni hatarishi. Kuna taka nyingine ambazo sio nzuri, ni hatarishi, kwa mfano taka zinazotokana na madawa, lakini zile glasses na taka zingine zingine ambazo ni hatari kwa mazingira ya mwanadamu. Mojawapo ni kuelimisha jamii, lakini pia kama serikali na mchango mkubwa katika hili. Mojawapo ni katika na kubwa zaidi ni uwekaji wa sera rafiki ambazo zitachochea na kuongeza hamasa ya watu kuitumikia bahari, lakini pia ni kutafuta mbinu sahihi za kibunifu ambazo zitasaidia kupunguza uchafuzi baharini. Kwa kiasi kikubwa wadau hawa ni wanatokana na jamii, na jamii ndiyo sababu kubwa ama chanzo kikuu cha uchafuzi. Kwa hiyo wadau kama wadau wana nafasi kubwa sana kupunguza kiwango cha uchafuzi. Kwa maana kwa mfano kama tutawapa elimu hawa, basi tutakuwa na wakafanikiwa kucontrol kiwango cha taka kinachoingia katika bahari, basi tutakuwa tumepunguza kwa kiasi kikubwa sana uchafuzi wa bahari, kwa sababu asilimia kubwa mtu ambaye anachangia uchafuzi wa mazingira baharini ni mwanadamu. Kwa hiyo kama tutawapa elimu wadau na watu wote, basi ni kwa kiasi kikubwa sana tutakuwa tumecontrol hili tatizo. Kwa mchango wa wadau ni kitu kikubwa na ambacho hakipaswi kuepukika.